Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Shujaa Imakulata Tanzania, leo parokia ya Roho Mtakatifu Segerea imezaa kigango cha Kisukuru, kigango cha Bikira Maria Kisukuru, ambapo tupo safarini kuelekea katika kigango hicho, tukielekea katika uzinduzi rasmi wa kigango hiki ambacho kinaenda kuzinduliwa na Mhasham Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hiki ni kigango ambacho kimeundwa na baadhi ya kanda za parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, lakini pia na parokia ya jirani, parokia ya Makoka. Kuanzia leo kigango hiki kitakuwa kinafanya kazi chini ya parokia ya Roho Mtakatifu Segerea. Naam, hapa tumefika katika kigango cha Kisukuru na moja kwa moja baada ya kufika, Mhashamu Baba Askofu anaenda kusaini kitabu cha wageni tayari kwa uzinduzi. Mhashamu Baba Askofu anakwenda kukata utepe, ndipo kigango rasmi kitakuwa kimefunguliwa na ndipo watu wataruhusiwa kuingia. Kama unaweza kuona bado kanisa liko wazi, halina mtu, manake bado halijazinduliwa. Na mara baada ya kukata utepe na kulibariki kwa kutumia maji ya baraka, basi rasmi watu wataruhusiwa kuingia.
Sana Baba Askofu Mhashamu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, hapa leo tunapoenda kuzindua kigango kipya cha kuzaliwa kwa Bikira Maria Kisukuru. Mama yetu Maria, tuomba sana e mama, usituache gizani, kwa mwanao tuombe, e mama yetu Maria, e mwanao tuombe, mama yetu Maria, utuombee.
Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru wote waliofanya kazi hii, na kwa namna pekee waumini wote tulio hapa ambao tunashuhudia haya makuu ya Mungu. Tujikabidhi mikononi mwake aendelee kututegemeza katika utume wetu. Ni wazo la Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwamba waumini wote wapate huduma kwa ukaribu zaidi. Ndio lengo lake kubwa kuanzisha kigango hiki. Basi tunaendelea kuwaombea hawa ambao watasali hapa na Mungu aendelee kuwategemeza katika yote. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu wangu Mwenyezi, tunakutegemea kwa kila kitu. Tunatambua, unatujua, unatuelewa. Tumekusanyika hapa kwa nia moja kuzindua kigango chetu hiki kipya ili tuweze kukuabudu hapa. Na kwa namna pekee tunaomba baraka yako juu ya sehemu hii. Tunakuomba uibariki jengo hili ambalo tutalitumia kukuabudu wewe. Tubariki sisi sote na utupe afya njema katika utume wetu, utuimarishe katika imani yetu, uweze kudumu katika kukutumikia wewe, uweze kudumu katika kukuabudu na daima kukutanguliza katika yote tunayofanya. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, tunaomba vile vile uendelee kutulinda kama watoto wako na uendelee kutupa afya njema daima katika utume wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nimeona maji hekaluni upande wa kuume, haleluya.
Mama mwema, ndiwe muombezi wetu, ewe Maria, muombezi wetu mama. Maria, muombezi wetu mama, e mama, ndiwe muombezi wetu, wewe mama yetu Maria. Tunatumaini kwako mama yetu.
Tunakuja mbele yako, tunaleta maombi yetu kwako. E mama, utusaidie, utusaidie sisi wanao.
Tumaini wetu mama,
Mama Maria,
muombezi wetu mama, e mama mwema, ndiwe muombezi wetu, ewe mama yetu Maria, muombezi wetu mama.
Mama Maria, muombezi wetu mama, e mama mwema.
Sasa tunaweza tukaingia kwenye kanisa. Naomba wale kamati tendaji za parokia jirani watakaa, kuna eneo wameandaliwa. Eneo la kwaya liko huku mbele, na wengine wote tukae kwa kadri ya viti vilivyopangwa.
Mtazamaji, baada ya Baba Askofu kukata utepe na kulibariki kanisa hili la kigango cha Bikira Maria Kisukuru, basi ni rasmi kabisa kwamba kigango kimezinduliwa.
Na wale wageni waliokaribishwa tunaomba kwenye viti huku mbele, wengine wote tunakaa
Na kama unavyoweza kuona watu wanaingia kanisani, watu wanaingia kanisani kwa shangwe kabisa. Leo siku yao ya kihistoria, siku ya kihistoria ya parokia ya Roho Mtakatifu Segerea iliyozaa kigango hiki cha Kisukuru. Ni siku ya kihistoria, siku ya tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka wa 2024.
Makoka, Segerea na wale wote walioalikwa. Tukae upande wa kulia huku mbele. Mtoto Mtakatifu, kuna eneo pia huku mbele. Kamati tendaji za parokia jirani, karibuni hapa mbele. Wageni wetu wote tunaomba mkae kwa nyuma kidogo. Watoto, mkae kwa nyuma kidogo. Eneo lingine tuna viti vingi vimekaa nje, tuna viti vingi. Kamati tendaji za parokia jirani na wale wageni ambao tumewapa mwaliko, karibuni mbele.
Nikukumbushie tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Shujaa Imakulata Tanzania kwamba kigango hiki cha Bikira Maria Kisukuru kimezaliwa na parokia ya Roho Mtakatifu Segerea, lakini pia kimeundwa na sehemu ya parokia ya Makoka, parokia ya jirani.
Tuna viti vingi vimezunguka jengo hili, tukae mahali kote. Tunavyo viti.
Kama ilivyo lengo la Baba Askofu Mkuu Mhashamu Juda Thaddaeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, lengo lake kuu ni kusogeza huduma kwa waamini, na sehemu ya parokia ya Makoka ni baadhi ya kanda ambazo zilikuwa kidogo mbali na parokia ya Makoka. Kwa hiyo ili kuwasogezea karibu na huduma, basi watakuwa wanakuja katika kigango cha Kisukuru, kigango cha Bikira Maria Kisukuru. Wamerahisishiwa kwa sababu walikuwa wanaenda mbali. Kwa hiyo watakuwa ni sehemu ya kigango hiki ambacho bila shaka Tukiwa na matumaini muda si mrefu kitakwenda kuwa parokia.
Naona maandamano yameanza sasa, naomba tusimame wote kwa ajili ya sherehe ya misa.
Kitakwenda kuwa parokia, tunaamini kwa sababu ni kigango kilichochangamka kweli kweli. Waamini ni machachari kweli kweli, kama tunavyoweza kuona walivyo na furaha, wanaimba, wamejitahidi, ndio wamewezesha yote haya kutimia, kwa sababu ni kwa michango yao ndio kanisa hili limejengwa. Basi baada ya hayo misa takatifu itakwenda kuanza, na kama tunavyoweza kuona ni maandamano ya misa takatifu inayoenda kuadhimishwa na Mhasham Stefano Msomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, akiwa ameandamana na mapadri paroko wa parokia Roho Mtakatifu Segerea, Padri Dennis Dominic Kunambi, pamoja na paroko wa parokia ya Makoka ambayo ni parokia jirani ambayo pia ni sehemu ya parokia hiyo inaenda kuwa sehemu ya kigango cha Kisukuru. Lakini pia tuko na Shemas Benedict Nestori Msofe ambaye ni shemasi wa shirika la ndugu wadogo wa Francisco wa Conventuali.
La Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Tuketi kidogo. Mwasham Baba Askofu Stefano Lameck Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mapadre, mashemasi, masista, viongozi wote wa halmashauri ya walei katika ngazi mbalimbali, na ninyi nyote wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote nipende kumshukuru Mungu sana kwa niaba yenu na kwa ajili yenu kwa siku hii ya kipekee sana kwetu katika parokia Roho Mtakatifu Segerea. Mwasham Baba Askofu, leo tumekusanyika hapa ili tuanze kwa pamoja safari ya kuleana kiroho kama familia moja ya kigango tarajiwa cha Kisukuru, kuzaliwa kwa Bikira Maria. Siku hii tumeingoja kwa miaka miwili tangu alipotamka Baba Askofu Mkuu tarehe 7 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 ya kwamba mahali hapa ndani ya mwaka mmoja paanzishwe kigango na ndani ya miaka mitano pafanywe kuwa parokia. Na hivyo lile tamko la kwamba tuanzishe ndani ya mwaka mmoja halikuwezekana, na baada yake ndiyo tunaanzisha baada ya miaka miwili. Nipende Baba Askofu kukutambulishia wanasegerea ambao wanakuja kuunda kigango hiki cha kuzaliwa Bikira Maria, the Nativity of Mary. Tunao Wakristo kutoka jumuiya 5 zinazounda kanda ya mababa wa kanisa. Niombe kama mpo msimame kwa umoja wenu. Wale wote wanaotoka kanda ya mababa wa kanisa msimame kwa heshima kumsalimia Baba Askofu. Asante sana. Tunazo jumuiya 7 zinazounda kanda ya Kristo wa Huruma ambao ndio wenyeji wetu mahali hapa, nao pia niombe wasimame kwa umoja wao, wana kanda ya Kristo wa Huruma. Tunazo jumuiya 3 ambazo zinatoka katika kanda ya Mtakatifu Benedikto. Niombe wale wana kanda ya Benedikto mlioko hapa, hata kama ni kwa uchache wenu, msimame pia. Asante. Na tunazo pia jumuiya 2 na familia chache kutoka kanda ya Mtakatifu Dominiko. Niombe nanyi msimame wale ambao mnashiriki adhimisho hili. Asante sana. Pamoja nao tunao pia wanasegerea wengine ambao leo tumewaalika kipekee washiriki adhimisho hili kama sehemu ya uwakilishi wa wanaparokia wengine. Basi Baba Askofu, kwa kuwa kigango hiki kinaundwa pia na wanaparokia ya Makoka, nimuombe sasa Baba Paroko wa Makoka naye afike aweze kuwatambulisha wale walio wa kwake ambao anawaleta ili sasa sote kwa pamoja tuweze kuanza jukumu hili la kuwalea Wakristo wetu kiroho. Karibu sana Baba Paroko.
Mwashamu Baba Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Padre Dennis, paroko wa parokia Segerea, Mheshimiwa Shemasi, waheshimiwa viongozi wa halmashauri wa parokia na taifa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Baba Askofu, napenda kuchukua nafasi hii kuwaleta waumini ambao walikuwa wanasali na kupata huduma zote za kiroho chini ya parokia ya Mtakatifu Gaudens Makoka, na sasa baadhi ya waumini ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kuanzisha kigango hiki cha Bikira Maria Kisukuru, na hawa ndio ambao ndio watakuwa wanaungana na Kigango hiki kipya. Kuna kanda mbili, kanda ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Magosa na pia kanda ya Kristo Mfalme Migombani. Na sasa napenda kutaja jumuiya zilizopo kwenye chini ya kanda ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Kanda jumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei, jumuiya ya Mtakatifu Bikira Maria Imakulata, jumuiya ya Mashahidi wa Uganda, jumuiya ya Mikaeli Malaika Mkuu, jumuiya ya Mtakatifu Karoli Lwanga na jumuiya ya Mtakatifu Birigita na jumuiya ya Mtakatifu Rafael Malaika. Jumuiya saba ambazo zinaunda kanda ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Magoza. Naomba kanda hii, naomba wote wasimame, waumini wanaotoka kanda hii ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Na kanda inayofuata ni kanda ya Kristo Mfalme Migombani na jumuiya sita ambazo ziko chini ya kanda hii: Mtakatifu Katrina wa Siena, Mtakatifu Agata, Mtakatifu Matias Mulumba, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe, Mtakatifu Faustina. Naomba wote wanaotoka kanda hii ya Migombani wasimame. Mhashamu Baba Askofu, hao ndio waumini ambao walikuwa kama nilisema, walikuwa wanapata huduma za kiroho chini ya parokia Mtakatifu Gaudens Makoka, na sasa ninawaleta kwako ili uweze kuwapokea na vile vile pia utazindua rasmi na utatangaza rasmi kigango hiki kipya. Asante baba.
Asante sana. Basi kabla sijamkaribisha Baba Askofu kwa neno na kuanza adhimisho hili, nifanye majumuisho sasa. Tunazo kanda 4 kutoka Segerea, lakini kanda ambazo zimetimilika kabisa nzima nzima ni mbili, kanda ya mababa wa kanisa na kanda ya Kristo wa Huruma. Halafu kanda ya Benedikto ni jumuiya tatu kama nilivyosema, na kanda ya Dominiko jumuiya mbili, familia chache. Na kutoka Makoka kama mlivyosikia kutoka Baba Paroko ni kanda mbili ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Magoza na Kristo Mfalme Migombani. Na hivyo kigango hiki kinaundwa na kanda sita zikiwa na jumuiya zake kama tulivyozisikia.
Hapa ni katika kukata utepe kwenye jiwe la msingi, jiwe la msingi la kanisa hili la kigango cha Kisukuru. Baada ya hapo Baba Askofu Mhashamu Stefano Msomba anaelekea katika eneo lililoandaliwa kwa ajili ya kupanda mti wa kumbukumbu katika eneo hili. Mti huu utapandwa kama kumbukumbu leo tarehe 22 mwezi wa 12 2024, siku ya uzinduzi wa kigango hiki cha Bikira Maria Kisukuru.